Sheikh kabisa, kwa sababu Tanga kuna ilmu. Mashaallah.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi ambaye umemwakilisha rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, karibisha sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Selemani Jafo katika mkoa wetu wa Tanga. Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania na Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar Zuberi, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mheshimiwa January Makamba, Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waheshimiwa mashehe wote, viongozi wote wa dini, Waislamu wote, Watanzania wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Takbir. Mheshimiwa mgeni rasmi, Sheikh alipokuwa ananikaribisha hapa amesema na mimi nimefanana fanana, na ni kweli nimefanana fanana. Nimefanana fanana kwa sababu ya kazi nzuri zinazofanywa na viongozi wetu wa dini katika mkoa wetu wa Tanga. Sheikh wetu wa mkoa na viongozi wengine wa dini wanafanya kazi nzuri ya kutulea, na ndio maana sherehe hizi za Maulidi mwaka 2018 Mufti Tanzania na baraza lake lilimpendeza wakaamua kuleta katika mkoa wa Tanga. Tunawashukuruni sana sana kwa uamuzi huo. Tunafarijika kuona wageni. Kwetu sisi wageni na kwa utamaduni wa wananchi wa mkoa wa Tanga siku zote ni wakarimu, wana upendo, wana moyo wa kushirikiana, na ndio maana tangu tumeanza shughuli hizi za maandalizi, timu ya awali ya Mufti iliyotumwa kwa ushirikiano na viongozi wetu wa mkoa, mpaka leo asubuhi hii sijaletewa malalamiko ya aina yoyote. Tumie nafasi hii kumshukuru ARA kwa wananchi wa mkoa wa Tanga kuendelea kuwa na utii, kuendelea kuwa na umoja, lakini pia kuendelea kutenda kadri Mwenyezi Mungu anavyotuelekeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, pili, tunafarijika sana mafunzo na mawaidha ambayo yanatolewa na viongozi watu wa dini. Jana Sheikh wa mkoa wa Arusha na mgeni kutoka Maka, mgeni wa Mufti pamoja na mtu mwenyewe walitufundisha mambo mazuri katika kumbukumbu ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Wametukumbusha kupendana, kushirikiana, kuombeana na kutokubaguana katika misingi yoyote. Ninayo faraja kufanya kazi kwenye haya mazingira ambayo mimi mwenyewe nakuwa ni sehemu ya jamii, sijawahi kujisikia kubaguliwa mahala popote. Hatuna budi kuyaendeleza yale ambayo tulifundishwa jana. Lakini pili, tunafarijika viongozi wa dini kwa kuendelea kuiombea nchi yetu. Muombea rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya ya kusimamia rasilimali za nchi yetu, na kupitia rasilimali hizo, fedha hizo ndizo zinazokuja kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Sisi katika mkoa wetu wa Tanga tunafarijika sana kwamba katika kipindi hiki cha awamu ya tano mradi mkubwa wa bomba la mafuta unaotoka Hoima unakuja kwenye bandari yetu ya Tanga. Na kupitia mradi huo Mheshimiwa Rais aliagiza mchakato wa kuanza kuchimbwa kwa kina cha bandari yetu ili ziweze kuhudumiwa meli kubwa ambazo zilikuwa ziweze kufika katika bandari yetu zimeanza kutekelezwa. Lakini pili, kila mwezi sisi mkoa wa Tanga, pamoja na kazi nzuri Mufti tunayoifanya ya kuwa na mfuko wa kusomesha elimu ya dini na elimu dunia, sisi mkoa wetu kila mwezi rais anatuletea bilioni 1 Zinazofanya kazi kusomesha watoto wetu. Mwaka huu kupitia Wizara ya Afya tumetengewa fedha pamoja na tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambayo Mheshimiwa Selemani Jafo yuko hapa, tumetengewa bilioni 6 zitakazojenga hospitali za wilaya katika halmashauri zetu ambazo hazikuwa na hospitali. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais imempendeza kilio cha muda mrefu cha watu wa Pangani, watu wa Muheza, watu wa Bagamoyo, barabara yetu ya kutoka Pangani, Tanga Pangani Sadani, fedha zimeshatengwa na ameshatoa maagizo tenda itangazwe haraka sana ili barabara ile iwe ya kiwango cha lami. Lakini vile vile reli yetu ya kutoka Tanga kwenda mikoa ya kaskazini kwa maana ya Kilimanjaro, Arusha, tayari imeshaanza kutengenezwa kwa kiwango ambacho itaweza kuhudumia mizigo na abiria ili kurahisisha usafiri. Lakini vile vile uwanja wetu wa ndege, Rais amefanya kazi nzuri sana kufufua shirika la ndege. Tayari Rais ametenga fedha mwaka huu wa fedha, uwanja wa ndege unakarabatiwa. Mufti mgeni yule wa Maka na Oman na sehemu zingine duniani watakapokuja sherehe zijazo, na mimi nitumie nafasi hii kwa sababu baraza lako lote liko hapa na wewe na kuona umefurahi na unateta na mgeni rasmi ile akamwambia Mheshimiwa Rais, baraza la Idi mwakani lifanyike Tanga. Takbiri. Na imani hata uwanja wetu wa ndege sasa wageni wote watakaotoka duniani huko hawatatua tena Dar es Salaam. Na pale Dar es Salaam hata Sheikh Salum pale wanahamahama, kwa hiyo na yeye nadhani kimpendeza anaweza kahamia hata Tanga huku. Kwa hiyo tutashukuru kwa sababu tayari fedha zimetengwa, uwanja wa ndege utapanuliwa, utakuwa wa kisasa kabisa, ndege kubwa zitatua iwe mchana iwe usiku. Kupitia hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tufikishie shukrani zetu kwa rais wetu mpendwa kwa kazi nzuri anayoifanya, na kupitia hayo baba yetu mufti wetu Tanzania, endelea kumwombea rais wetu. Ukiendelea kumwombea rais wetu, neema za taifa letu zinakuja mpaka kwa watu wa Tanga. Ukiendelea kumwombea rais wetu, wale wenye husuda na taifa letu, wenye kujikweza kujifananisha na rais, kwa nguvu za Mtume Muhammad ataendelea kuwashusha na rais wetu ataendelea kutamaraki. Lakini ukiendelea kumwombea rais wetu, amani, utulivu na mshikamano utaendelea kutamaraki. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwakaribisha kwenye mkoa wetu wa Tanga. Na mimi kama alivyosema Sheikh hapa, kweli mambo yangu ni mazuri, lakini sijamfikia Mheshimiwa Selemani Jafo kama alivyosema Mheshimiwa Rais alivyokuwa anamsifia kwamba angalau amefika fika wanawake kidogo wameongezeka, lakini akinishawishi na mimi nitaelekea huko ili kutimiza suna. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuru. Takbir! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, unajua wengine tukisema maana yake ndugu zetu wa damu wanasema tuna maono. Nimewaambia jamani, ndugu yetu Martin Shigela sasa.